Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Mbulu mkoani Manyara amewataka madiwani na watumishi wa halmashauri ya mji na wilaya hiyo kufanikisha ukusanyaji wa mapato ya ndani, kwani atawachukulia hatua kali wote watakaobainika kufanya uzembe katika kutekeleza hilo. Mofuga ameyasema hayo Agosti 17 wakati akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, na mara baada ya hivi karibuni Rais John Magufuli kuitaja Mbulu kutokusanya ipasavyo mapato.
Na ninashukuru na mwenyekiti amekuunga mkono. Kwa hiyo chukua hatua stahiki. Huyo hatufai kama anafika mahala anakwamisha ukusanyaji wa mapato ya ndani. Halmashauri haiwezi kujiendesha bila mapato ya ndani. Na ni aibu inapofika mahala mpaka Mheshimiwa Rais akatutaje sisi tuko karibu mwishoni na tupo hapa viongozi tuko timamu. Hii ninataka lisijirudie tena. Kwa hiyo wakuu wa idara, ili mnisikie kwa makini. Ninajua mkurugenzi yeye anaweza akatumia diplomasia kwa sababu mko naye kila siku mnafanya kazi, lakini mimi sitavumilia hilo. Lakini jambo jingine, tubuni vyanzo vipya vya mapato ili kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inakuwa na fedha za kutosha.
Awali mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu Joseph Mando akifungua kikao cha baraza la madiwani amesema swala la kukusanya mapato ya ndani linapaswa kutiliwa mkazo ili kufanikisha uongezaji wa mapato ambayo yatakayofanikisha miradi ya maendeleo ya wananchi.
Kuvisimamia vile mapato ambayo yanatokana na mapato ya ndani, ili halmashauri iweze kujiendeza, iweze kupeleka fedha za miradi kwenye kata mbalimbali, hasa kwa wananchi. Malengo yetu kubwa hasa waheshimiwa madiwani na wataalamu ni kumhudumia mwananchi wa halmashauri ya wilaya Mbulu, si vinginevyo. Lakini mapato yanayotokana na vyanzo vya ndani lazima pia vilenge kumhudumia yule mwananchi wa halmashauri yetu, si vinginevyo. Tuna 60% kwenda vijijini vya mapato ya ndani kwenye miradi mbalimbali, lakini kutokana na changamoto, ukiangalia mapato ya ndani ya mwaka wa fedha unaoisha tumekusanya kwa 72%.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu Hudson Kamoga amesema pamoja na kufanikisha utekelezaji wa miradi kupitia bajeti ya maendeleo, wamejipanga kufanikisha ukusanyaji wa mapato.
Katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2018/19 kama halmashauri ya wilaya ya Mbulu, pamoja na kutimiza na kutekeleza miradi mbalimbali na mpango mzima wa bajeti, moja kubwa, msisitizo mkubwa ambao tumeweka ni katika kukusanya mapato ya ndani, kuongeza kwa kiwango kikubwa sana ukusanyaji wa mapato ya ndani na kudhibiti mianya yote ambayo inapelekea upotevu wa mapato. Kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Mbulu tunategemea sana katika kilimo, kwa hiyo kwenye mazao, na sasa hivi katika msimu huu ndio tuko kwenye high season ya mazao. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu wa 7 wa 8 mpaka mwezi wa 12, hapa ndio tunategemea sana mapato yatokanayo na mazao, lakini pia kwenye mapato yatokanayo na bidhaa za wanyama pamoja na mifugo. Kwa hiyo mkazo na msisitizo wetu na timu yangu nzima tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunaongeza sana ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mfumo wa kielektroniki, na tunaenda vizuri mpaka sasa hivi, na tunategemea mpaka mwezi wa 6 Juni 2030 2019 tutakuwa tumefikia malengo yetu kama halmashauri. Zaidi ya 80% tutakuwa tumeshafika katika ukusanyaji wetu. Lengo letu ni kukusanya kwa zaidi ya 100%.
Wilaya ya Mbulu ina halmashauri mbili za mji na wilaya, ambapo hivi karibuni Rais John Magufuli akiwaapisha wakuu wa mikoa, makatibu tawala na katibu wakuu wapya, alitaja Mbulu kudorola katika kukusanya mapato.